Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakupitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka na chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu wa saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia bana. Pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bwana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club? Unafahamu kwamba mabingwa hao wa sasa hivi, msimu uliopita ule, achana na huu ambao Young African waliweza kuchukua, uliweza kushuhudia ubora wao mkubwa, lakini kumekuwepo na sintofahamu hivi sasa ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi, huku maneno yakiweza kuibuka huku na kule, huku ukiweza kusikia wengine wakidai kwamba mdhamini wa klabu hiyo Mo Dewji huenda akaweza kung'atuka ndani ya kikosi cha klabu ya Simba. Hizo ni taarifa ambazo zimekuwa zikienea sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kuondoka kwa mwekezaji huyo ambaye aliweza kutoa zaidi ya shilingi bilioni 20 ndani ya kikosi cha klabu ya Simba. Sasa leo hii mapema kabisa, unafahamu kama klabu ya Simba ina mkurugenzi wake, hapa nazungumzia afisa mtendaji kabisa mwenyewe Barbara Gonzalez. Leo hii ameweza kuvunja ukimya na kuweza kutangaza kuweza kujiuzuru nafasi yake ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, huku akiweza kuambatanisha na barua nzito kweli kweli kama inavyosomeka, nami naweza kusogezea hapa Winner Media. Anasema kwamba tarehe 10 Disemba 2022, leo nimeandika barua kujiuzuru wadhifa wangu kama afisa mtendaji mkuu wa Simba Sport Club kuanzia Januari mwakani. Nimetoa notisi ya mwezi mmoja ili nishiriki kuhakikisha kipindi kizuri cha mpito, yani transition, na makabidhiano, yani handover na management mpya. Ni jambo la fahari kwangu kwamba chini ya uongozi wangu kwa kushirikiana na rais wa heshima klabu, mwenyekiti wa klabu, bodi ya wakurugenzi, wafanyakazi wenzangu, wachezaji, benchi la ufundi, wanachama, washabiki, wafadhili na wadau wengine, klabu ilipata mafanikio makubwa ndani na nje ya uwanja, ikiwemo kutoa mataji, kuvutia wafadhili na kuanza kuheshimika kama mojawapo ya vilabu vikubwa vya soka barani Afrika. Nimechukua uamuzi huu kwa sababu kubwa mbili. Mosi, kutoa nafasi kwa bodi mpya ya wakurugenzi itakayochaguliwa kwenye uchaguzi ujao kupata fursa ya kuchagua mtendaji mkuu na management mpya itakayoendana na idara yao. Pili, kujipa nafasi ya kutimiza ndoto na fursa nyingine kwingineko. Nitumie nafasi hii ya kipekee kabisa kuwashukuru wote tuliosafiri pamoja katika ndoto ya kuifanya Simba Sport Club iwe kubwa kuliko ilivyokuwa huko nyuma. Ni uamuzi mgumu sana kuacha kazi unayoipenda na ulioifanya kwa moyo wote, lakini ukweli pia ni kwamba mambo yote mazuri huwa yana mwisho. Simba itabaki ndani ya moyo wangu na kama sehemu ya familia yangu. Naahidi kuwa nitaendelea kuwa mwana Simba kindakindaki na balozi mwaminifu wa klabu popote pale nitakapokuwa. Asanteni sana, nawatakia mafanikio mema. Simba Sport Club imeweza kutolewa na Barbara Gonzalez. Hivyo ndivyo ambavyo Barbara Gonzalez alivyoweza kumaliza kuhusiana na yeye kuweza kuondoka ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club panapo majaliwa mwanzoni mwa mwaka 2023 hatakuwa tena sehemu ya kikosi cha klabu ya Simba. Kwa hiyo tusubiri kuweza kusikia nini yapi ambayo ameweza kumfanya Barbara kuweza kufikia maamuzi kama haya. Wengine wanasema kwamba kuna taarifa za ndani tuzijue. Je, anaweza kaelekea upande wa pili kwa mahasimu wake kama ilivyokuwa kwa mwingine? Hapa nazungumzia Senzo ambaye aliweza kuondoka ndani ya kikosi cha klabu ya Simba na kuelekea Yanga. Je, Barbara Gonzalez ataelekea Yanga? Tusubiri kuweza kusikia nini ambacho inakwenda.